Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa na unazidi kuendelea na maisha, lakini kama mambo yako hivyo basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa kufuatia na msiba wa Ruge Mutahaba, mkurugenzi na mwandaaji wa vipindi vya Clouds Media Group, ambao msiba huo umetokea siku ya leo, siku ya Februari 26, 2019, ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya figo nchini South Africa. Lakini sasa moja kati ya wasanii ambao walikuwa wapo karibu sana na Ruge, ambao walikuwa wakisimamiwa na kupewa zile njia na Ruge Mutahaba, hapa tunamzungumzia King himself, King Kiba, Alikiba. Kama unavyofahamu kwamba Alikiba alikuwa na mahusiano mazuri sana na media nzima, yani crew nzima ya Clouds Media Group, ambapo Alikiba alikuwa Clouds kama ni nyumbani. Kwa hiyo tukizungumzia swala la msiba, basi moja kwa moja utakuwa unafahamu kwamba Alikiba pia atakuwa ameguswa sana na msiba wa Ruge Mutahaba kutokana na ukaribu walionao. Sasa Alikiba kitu alichokifanya katika ukurasa wake wa Instagram kufuatia msiba huo wa Ruge ni kwamba Alikiba ameishiwa maneno hata ya kuandika, ameshindwa kuandika chochote, lakini at least ni kwamba ameposti picha ambayo picha ile inaonyesha mtu akiwa anatokwa na machozi. Picha ni black and white, mtu anatokwa na machozi na pia vile vile yule mtu ni kama vile amefungwa mdomo na zipu. Yani it means kwamba hana cha kuongea kutokana na majonzi aliyokuwa nayo. Picha jinsi inavyo express ni kwamba hana cha kuongea kutokana na majonzi aliyokuwa nayo. Alikiba ameweka catchphrase pale chini, RIP Uncle. Yani kitendo ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Ruge alikuwa ni kama ni mtu wa karibu sana kwa Alikiba, alikuwa ni kama mjomba wake, ndio maana ameandika RIP Uncle. Kwa hiyo Alikiba hakuwa na maneno mengi, ameandika tu hivyo kuonyesha kwamba jinsi gani msiba wa Ruge Mutahaba umemgusa. So na wewe pia kama umeguswa na msiba wa Ruge Mutahaba, basi dondosha comment yako katika comment section, na pia vile vile make sure unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. I'm out. Rest in peace, Ruge Mutahaba.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.